Mr. Speaker, Ruto amesema vizuri.
Niangalie hiyo iko sawa ni.
Ruto amesema vizuri. Usiku bwana, weteko bwana.
Huyu jamaa
Mr. Speaker, Ruto amesema vizuri ya kwamba anataka mavijana waoe, na then Ruto akasema ya kwamba ukishafika 25 years unafaa kuoa. So pia sisi tujakataa William Samoei Ruto. Hata mimi nataka sana nioe, lakini nimeangalia wasichana wote Kenya mzima sijaona.
Mimi nimeoa. Niko na ngadha.
Nimeona tu Charlene Ruto. Charlene Ruto ndio nimeona. Winnie Odinga ako na mambo mingi. So Mr. Speaker, hii ni ofa William Samoei Ruto ametoa. Na mimi siwezi kataa ofa yenye William Ruto ametoa. Winnie Odinga mimi namshukuru kwa sababu tuliongea na yeye, Mr. Speaker. Tuliongea na Winnie Odinga. Tukaongea Winnie Odinga yeye hataki bwana. Lakini hii Charlene Ruto sijajua ni nini anataka. So nitaenda hapo nione kitu venye itakuwa. So William Samoei Ruto mimi niko hapo. Na kama Ruto amekubali kunipea Charlene Ruto, Ruto atakuwa two term. Hey. Mbona nipinge? Mbona nipinge? Kama niko na binti yake, tena nikuja hapa niseme one time surely, nitakuwa mwendazimu.
Unatoa wapi unga?
Nitakuwa wapi? Nitatoa wapi hiyo nguvu?
unga si anakula.
Nitatoa wapi unga? Na niko na mtoto wake mkiu. Na venye Charlene Ruto ni mkiu. So Mr. Speaker, Ruto anatupima akili, Mr. Speaker. Ruto anatupima akili ya kwamba anasema ya kwamba mavijana waoe, na hata ama vijana angali venye wanaishi. Mavijana wanateseka hapa nje. Then yeye anatuambia eti tuoe. Hatuwezi oa bwana. Kama tunataka kama tunaoa, wewe tupe kazi ndio tulishe hao watu wenye tumeoa kwa nyumba. Hatuwezi oa. Na watu wenye wako opposition wote muunganeni. Mimi nikiangalia opposition sometimes, nikiangalia opposition naona Kalonzo, naona Matiang'i, naona Gachagua, naona hao watu, hakuna hata mtu anaweza shinda Ruto. Hakuna hata kidogo. Juu ukiona Gachagua anasema lugha yake. Ukiona Kalonzo anasema lugha yake. Na Ruto amesema tu kitu alisema wakati Raila alikuwa na nani? Na Uhuru. Eti hao watu nitashinda asubuhi na mapema. Na Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta ni watu wakubwa sana. Sasa hawa vinyangarika wengine watashinda Ruto. Ruto atakuwa two term kama mjacheza. Atakuwa two term. So Mr. Speaker, mimi chenye ningependa kusema ya kwamba mimi kama Oria Tibim na kuanga na independent mind, nimesema ya kwamba Christmas imefika, nataka niende nyumbani nione watu wangu wa Siaya County, nione venye kama hujaoa nione venye nakufanya Mr. Speaker. Kama hujajenga nione venye nakujengea. Mimi nataka nisaidie mayouth. Hata hapa kama hujajenga kuja nitakujengea. Kwa sababu najua mayouth wanapitia vitu mingi. Najua mayouth wanaumia sana. Wewe mayouth wanapitia sana. So Mr. Speaker, kuna kitu Winnie Odinga amefanya na mimi namshukuru Mr. Speaker. Winnie Odinga kuna mavijana ameempower sasa hivi Mr. Speaker. Lakini hii bunge yetu tumekuwa supporter ya ODM. Hii bunge hata mtu mmoja tu kutolewa hapa kupewa kazi hakuna. Lakini Winnie Odinga tu amenunulia wale mavijana kamera. So sisi tunaambia ya kwamba tunataka wasichana kama Winnie Odinga. Kama anaweza empower watu, then sisi ni wakina nani tumpige? Eh? So sisi tunasema ya kwamba Winnie Odinga, mimi nataka ukuje hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda, usaidie pia mavijana wengine hapa. Ukuje usaidie mavijana hapa, kwa sababu hii ndio base ya Raila Amolo Odinga.
Wacha mtu wa tuta mluko dongo aongee.
Hii ndio ground yenye Raila Amolo Odinga kama hajafanya kitu yote alikuwa anakujia. So Winnie Odinga, kuja hapa pia uempower watu, kuja hapa pia ushikilie watu mkono. Tuko na wanasiasa wengi kabisa na hakuna kitu hata washai tusaidia nayo. Mtu akikuona na Karenyamu anajua maisha yako imebadilika. Akikuona na Jalas, we maisha yako imebadilika. Hao watu hakuna bwana. Akikuona na babu, maisha yako, my friend, mimi nataka kuambia hivi ya kwamba kama bwana wewe huwezi niambia kitu bwana.
Wacha mtu aongee venye.
Kama.